Wenyeviti wa mitaa kata ya Buzuruga wilaya Ilemela mkoani Mwanza wamefanyiwa sherehe ya ushindi na diwani wa kata hiyo. Manusura Sadiki, diwani wa kata ya Buzuruga, pia ni naibu meya wa manispaa Ilemela, ameamua kuwafanyia sherehe wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya kupata ushindi wa 100% na hapa anafafanua zaidi.
Naitwa Manusura Sadiki Lusigalie, diwani wa kata ya Buzuruga na naibu mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Leo tarehe 6 hii mwezi wa 12 2024, kama tulivyoahidi wakati tunafanya kampeni zetu za kutafuta wenyeviti wa serikali za mitaa kata ya Buzuruga, tuliweza kuahidi tutafanya sherehe kubwa ya kuwapongeza wenyeviti wetu wote wa serikali za mitaa na wajumbe wake kama tutafanikiwa kushinda mitaa yote. Na leo tumetimiza ahadi kwa baada ya kushinda mitaa yote na wajumbe wetu wote kwenye kata nzima ya Buzuruga. Tunatumia fursa hii kuwashukuru wanachama wote, lakini wananchi wa kata ya Buzuruga kwa namna ambavyo walivyotuelewa na kutuunga mkono. Lakini hii yote ushindi umechagizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alituletea miradi mingi sana kwenye kata ya Buzuruga. Zaidi ya bilioni 1.3 zilikuja kwa miaka miwili, lakini baadaye zikaongezeka zaidi ya bilioni 2. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari kata ya Buzuruga imeshapokea zaidi ya bilioni 3.2 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata yetu. Kwa hiyo kupitia miradi ile, kwa sababu kila mtaa tulipeleka mradi, kwa hiyo wananchi waliona na walikubali na ndio maana unaona leo hii wameweza kutuchagua kwa kishindo na wenyeviti wetu wote wameshinda. Nitoe tu rai kwa wananchi wa Buzuruga, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu anaendelea kutuletea miradi mingi, lakini pia tuhakikishie kwamba sisi viongozi ambao tumepewa dhamana tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo, na bado niendelee kuambia kwamba viongozi pekee ambao wana uwezo wa kufanya kazi na wenye ahadi za kweli ni viongozi ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wananchi wa Buzuruga waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na waendelee kukipa hatamu ili waendelee kuyaona maendeleo.
Bakari Kimwaga ni mwenezi wa kata ya Buzuruga, ametoa rai kwa wenyeviti hao kufanya kazi kwa bidii na kuacha kuweka makundi.
Jina langu naitwa Bakari Idi Kimwaga, ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buzuruga. Leo hii tulikuwa tuna sherehe ya kuwapongeza wenye viti wetu watano na wajumbe wao 25 walioshinda kwa kishindo, kwa ushindi wa nguvu kwa 100%. Rai yangu kwa wenyekiti na wajumbe, waende wakawatumikie wananchi, waende wakafanya kazi za jamii, wasiende kufanya kazi huko kwa visasi kwamba wewe Chadema, wewe CUF, wewe TLP, siwezi kukuhudumia. Sasa amekuwa kiongozi wa wananchi wote wa mtaa wake, waliompigia kula na wasiompigia kula, yani waliompa kula na wasiompa kula. Sasa yeye ndiyo kiongozi wao, akawatumikie vizuri. Na pia napenda kumpongeza diwani wangu Manusura Sadiki Lusigalie, naibu meya, kwa hafla hii, kwa kutoa fedha yake mfukoni na kuhudumia hafla hii ili kuwapongeza hao wenye viti wa mitaa. Wenye viti wote wamehudumiwa, shughuli hii imehudumiwa na Manusura Lusigalie Sadiki. Na pia napenda kumpongeza mwenyekiti wangu Yasin Maarufu Bahola kwa kutuongoza vyema kamati ya siasa na kusimamia uchaguzi huu kwenda kwa amani.
Baadhi ya wenyeviti na wajumbe walioshinda nafasi hizo walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Bahati Richard Kabadi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ustawi. Mimi binafsi kwa kweli napenda kukipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kutuandalia sherehe kubwa kama hii ya kuweza kufurahia kupitia ushindi wetu uliopata wa kishindo. Hivyo kwa kweli natoa sifa nyingi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan aliyeweza kutuheshimisha, kutuletea miradi mingi katika kata yetu ya Buzuruga. Naahidi kwenda kutenda haki katika wananchi wangu, na wao wanajua siku zote nimekuwa nikiwatendea haki, nimekuwa nikishirikiana nao katika kila hali, katika kila nyanja zote, nilikuwa sikosi katika swala kubwa la kuleta maendeleo katika mtaa wangu, na ndio maana sasa wamenirudisha. Hii ni awamu ya tatu, tumerudisha kwa kishindo sana.
Kwa majina yangu naitwa Obedi Eliezer Shani, ni mwenyekiti aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kata ya Buzuruga Kaskazini. Na leo hii tulikuwa na sherehe ambayo tunapongezwa kama washindi ambao tumeshinda kwa kishindo, na rai yetu kubwa hasa hususan mimi Nitaenda kuwatumikia wananchi hawa waliotupa ridhaa hii ya kuwaongoza, na tutaenda kuwatumikia wananchi hawa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaenda kubagua mtu aina yoyote, nitatumikia watu wote, walemavu, vijana, wamama, watu wote wa jinsia mbalimbali na wa vyama vyote. Nitawatumikia kwa uaminifu, kwa kufuata sheria, na ninaamini Mwenyezi Mungu atanisaidia. Natoa shukrani zangu kwa ajili ya chama changu, lakini pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Adamu Yusuf Sanya. Chama cha Mapinduzi leo kimefanya sherehe ya upokezi wa ushindi. Napenda sana tushirikiane wanachama ili tulete maendeleo kwenye Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Frida Ambrose Tadeo, ninaishi Buzuruga Kaskazini. Kwa kweli hafla ya leo imetufurahisha sana na tumewashangilia wenyekiti wetu wote sehemu zote tano, tumechukua serikali zote. Tunaomba watuhudumie vizuri, isiwe na mbambamba kuwaomba watu hela, kuwa wagongewe mihuri, wawatumie bure, wapewe huduma bure.
Sherehe tumeifanya vizuri na wagombea kitu ambacho tunachokihitaji. Tunahitaji wafanye mambo mazuri kwenye mtaa wetu, na mtaa wetu bwana, mambo ni mengi sana, ila tunachomshukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ila diwani tunamshukuru Mungu, amefanya mambo mazito na amefanya mambo mengi sana.
Na wameahidi kufuata sheria na kanuni na kuendelea kutenda haki kwa wananchi. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.